Una kadi ya kliniki ya hospitali yako?
Mm.
Iko wapi? Au. Kwa namba ya kituo ni CTC, sio?
Mm.
Na maswali matatu tu ya kuuliza.
Mm.
Wewe unalo la kuniuliza?
Mimi kuuliza kama nahisi kama bado, kwa sababu bado sijaendelea na dawa.
Au unahisi una swali?
Ngoja niendelee na dawa kwanza nione. Endelee maendeleo yakoje, kwa sababu bado ni dawa ni mapema mno.
Umetumia dawa siku ngapi?
Mm?
Umetumia dawa siku ngapi?
Nilianza kutumia tarehe 5.
Tarehe 5, leo siku gani?
Leo tarehe 26.
Sio siku ndogo, siku nyingi sana hizo.
Maendeleo nimeyaona.
Maendeleo yapi umeyaona?
Maendeleo niliyaona. Kama nilikuwa nakosa usingizi, napata usingizi, viungo vilikuwa vinaniuma sana, maumivu yamepungua.
Okay. Twende kwa haraka tu. Ni kwa mfano umeambiwa fanya asilimia, ni asilimia ngapi umefanikiwa, asilimia ngapi hujafanikiwa?
Kwenda kwa asilimia. Nahisi kwenye 60% ninahisi nitakuwa nimefanikiwa.
Unahisi, una uhakika
Yaani kwa 60%.
60%. Kwa nini 60% sio 10%?
Eh?
Kwa nini sio 10?
Matokeo. Sababu nilikuwa yani mwanzo nilikuwa na maumivu ni makali mno wakati nimeanza kutumia dawa muda. Nilikuwa na maumivu silali. Usiku silali.
Dawa gani kwa uliofanya usilale?
Eh?
Dawa zipi ulikuwa unafanya?
Dawa ambazo nilikuwa natumia.
ARV.
Zilikuwa zinanipa maumivu makali sana
Okay.
ya mifupa.
Haya, mifupa.
Yaani maumivu ni ya mifupa. Yalikuwa yananifanya nisipate usingizi. Lakini tangu nimeanza kutumia hizi dawa, maumivu kidogo at least yameanza kukata. Napata usingizi na nalala. Sababu hata mchana napata usingizi nalala.
Nalala mchana.
Nalala vizuri tu. Tena sana.
Mchana si wakati wa kazi au hufanyi kazi?
Kazi zangu mimi ni fundi. Kwa hiyo mpaka zipatikane kazi.
Fundi wa
Ni fundi rangi. Na kama kuna kipindi nilikuwa haina shida.
rangi. Kwa hiyo nikitaka kupiga nyumba nikuite?
Na simu. Nachukua contract.
Unaweza kusikimu nyumba
Yeah.
kweli?
Mhm.
Una hakika unachokisema?
Na hakika.
Hebu nionyeshe kazi ulizozifanya.
Sema nimebadilisha inakuwa sio nyingi.
Lakini kuweka hizi kwa mfano tunaona rangi
Yeah.
wakati mwingine inavimba ni kwa sababu ya nini? Ina vumbi.
Vumbi. Yaani sio vumbi la nje. Hapana. Alofanya skimming. Baada ya kufanya skimming unapiga msasa. Ukipiga msasa unatakiwa upige binder au alkali primer. Kwa hiyo huenda hakupiga alkali primer, alipiga either emulsion. Emulsion yenyewe peke yake ni vumbi. Akapiga na rangi. Kwa hiyo rangi juu yake imekaa juu ya vumbi. Au kapiga msasa akapiga rangi. Iko juu ya vumbi, lazima ivimbe. Kwa hiyo unatakiwa upige binder.
Du.
Mm.
Kwa hiyo sisi tusiojua, ina maana tunaweza tukaingizwa mkenge sana.
Eh. Mm.
Haya, kama nataka kutengeneza ofisi unanichaji shilingi ngapi?
Sinaiangalia na nakwambia. Ofisi na kwa ofisi tu kama hivi hapa. Si ndo maana yake?
Inakuwa tu kama kichumba tu hichi hapa au ofisi yote.
Ofisi labda kubwa hivi, ofisi unafanya.
Natakiwa niangalie. Unajua kazi kama kazi. Siwezi kuambia tu kazi yako ile chumba changu kile utanifanyiaje? Sijakiona mazingira yake. Inabidi nione. Nijue mazingira yake yanatakiwa yafanyweje. Bodi inatakiwa ifanyweje? Kuta yake ikoje? Ni kuta ya fungus au ni kuta tu ambayo iko sehemu nzuri ambayo haina fungus? Natakiwa nijue. Nijue kuta yake ni plaster, ni plaster yake imepigwa aina gani. Kwa hiyo natakiwa nijue skimming yake ni skimming aina gani. Plaster nzuri imepigwa vizuri, nitakwambia mfuko tu mmoja sababu ni kurashia. Lakini plaster ikiwa mbovu inabidi nitumie zaidi ya mifuko miwili ili kuweka level nzuri. Au zaidi ya mifuko mitatu.
Okay.
Ndio napenda kazi iliyonyooka. Sasa ukiwa na kazi muda mwingi unakuwa unashinda nyumbani unalala.
Ah, unapata muda mwingi. Kwa nini usitafuti kazi sasa? Au kazi yako haiwafanyi watu wakutafute?
Wananitafuta watu, sio mimi nitafuta.
Sasa unalalaje na unatafutwa na watu?
Eh? Mtu akinitafuta sinaenda kazini nafanya kazi. Ukiwa huna kazi, unajua kazi za mafundi, ukiwa huna kazi itabidi tu ubaki nyumbani uwe unalala nje.
Ikitokea
Kama hiyo hapo ilikuwa ni hospitali, nakuja ilikuwa ni hospitali iko Gongo la Mboto. Yenyewe ilikuwa ni hospitali. Tuliskimu, tukapiga piga rangi. Gongo la Mboto, Gongo la Mboto na Mabibi ndani.
Okay.
Ni hospitali yenyewe.
Hala. Hello? Nzuri, nipe kama dakika 8 hivi. Naomba dakika 8 ili tuweze kukusikia vizuri. Swali langu la kwanza, ikitokea umekuwa negative, kitu gani utafurahia, kitu gani utajutia, kitu gani utakuwa katika hali gani?
Mungu ndo anajua. Nitakuwa na furaha sana sana mno. Yaani napita maelezo.
Una maana gani? Una maana gani?
Matatizo kwa kweli si mazuri kuyafurahia, lakini unapokuwa katika hali ya umekuwa salama ni furaha sana, na utajua jinsi gani tena ya kujilinda zaidi ya hapo ulipo sasa hivi.
Okay. Ina maana ulikuwa ujilindi.
Sijui kwanza tatizo lenyewe pia nimelipataje pataje. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mume wako yuko wapi?
Bahati mbaya sina mume.
Ah, okay.
Niliolewa mara ya kwanza, mume wangu akafariki mwaka 2000. Nikaolewa tena 2003. Nikaachika.
Kwa tabia yako ya ukorofi, sio?
Hapana, mume wangu ndo alikuwa mkorofi, aliingia kwenye madawa tukashindwana.
Unajua mimi sijawahi kuona mwanamke anasema yeye yuko sawa. Wanawake wote wanasema wanaume ni wakorofi.
Wanawake wote ila mume wangu aliingia kwenye madawa.
Kwa sababu kumwendo vizuri ndo akaamua, alikuwa umpi, unampa stress ndo akaamua kwenda kuvuta nini unga.
Akaamua avute madawa. Wa basi tu. Unajua vijana Kinondoni hapo.
Sasa vijana Kinondoni wana tatizo gani?
Wana matatizo ya kuvuta unga. Kwa hiyo aliingia kwenye madawa.
Lakini wanawake wafanyakazi wajuaji sana. Wanawake wafanyakazi wajuaji sana. Hawakai kwenye ndoa.
Na kipindi hicho hata sijakuwa mfanyakazi.
Wewe umeanza kazi ya kuskimu lini?
Mpaka nimeanza kazi ya kuskimu wakati niko na mume wangu wa pili. Yule ambaye aliingia kwenye madawa. Na nilijifundisha kazi, nilienda kusomea kazi baada ya kuwa ameingia kwenye madawa, nilikuwa na mkopo wa dukani. Kwa hiyo ilibidi niende nikasomee kazi, nijifundishe kazi ili niweze kujua kazi, niweze kupambana na maisha. Kwa hiyo nilipokuwa naenda kazini, ukirudi unamkuta mwenzio da, vitu vyote anamaliza kuuza hadi vya dukani ulivyoacha.
Katika maisha yako kitu gani ambacho wewe unaona ni kasoro yako, ambao una weakness yako mnaita kwa lugha yenu, ambao hii ni mushkil?
Bado sijampata.
Yaani ukijifanyia research wewe, kitu gani unagundua hichi kwako ni tatizo?
Nagundua kwangu ni tatizo.
Yaani ukijifanyia ukaguzi. Mimi ninachoamini wanawake wengi ambao Wanafanya kazi huwa wanajiona wanajitambua, lakini huwa hawajitambui.
Kwa nini?
Sinaona hata mazungumzo unavyoongea, sina kuona hapa.
Hapana.
Maanake mtu wa kwanza kumpa story mwenzako ni wahovyo pasipo kugundua tatizo lako, hili ni moja ya kasoro kubwa.
Hamna.
Yaani wewe ni mtakatifu,
Mi binadamu.
ila huyu yule jamaa kama ni binadamu, kwa nini usianze kuzungumza kasoro yako kwanza wewe?
Mimi binadamu. Lazima nitakuwa na mapungufu, siwezi jua. Ila yeye kilichofanya tuachane.
Kwa nini usianze? Ah, mimi sitaki kilichofanya tuache.
Hiyo. Eh. Ndo kasoro hiyo ambayo tuliachana.
Kwa sababu wewe utasema utaendelea kusema cha kwake badala cha kwako.
Mm. Mm-mm.
Kama binadamu ungesema bwana, mimi na mapungufu haya, lakini mwenzangu alinizidi sentimita 2 au 3, lakini uliona huyu mwanaume hafai hata kidogo.
Kiukweli kila mtu anajua pungufu la mwenzie, lakini la mwenzangu lilikuwa nimezidi na hisi. Hilo ndo lilinishinda.
Lakini mimi na experience ya kuzungumza na wanawake wengi, ninachonoti mimi, wanawake wengi wafanyakazi hawadumu kwenye ndoa, wajuaji sana
Eh. Hamna jamani.
sana sana. So hapa nchi nyingi mimi nimeenda, nazungumza na watu, unaona kabisa wanataka ndoa, lakini hawawezi kuishi na ndoa kwa sababu ya ile usasa wanaoona nao, yaani ile struggle, wanaona wanaweza struggle, wanaweza nini, ujuaji mwingi, nidhamu ndogo, uongo mwingi.
Ah. Mm. Sidhani.
Mimi nilifanya research, nimeenda hata Zanzibar pale, nimekaa miaka mingi najifunza kwa nini ndoa nyingi sana,
Mm.
kwa nini ndoa nyingi sana wanawake wana, yani mtu kaolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Zanzibar mpaka mtu ana miaka 25 ana vyuo vitano. Unaona, nilikuwa nafanya kwa sababu ya HIV. Hello. Salamu, nipe kama dakika 5 hivi au 10 naweza nikapokea simu yako. Hata hilo si swali. Sina kwambia. Nivumilie tu hizo dakika. Sio wengine wanaambia vumilia, anajipiga tu. Wanawake ndio walivyo. Unajua HIV
Mm.
kuna mtu. Halo, nipe dakika 10. Nzuri. Unaona kuna mtu ana stress zake za kimaisha. Kuna mtu anataka mtu fulani, kuna mtu hamtaki mtu fulani. Sasa anapopata mtu fulani anahisi kama huyu anaweza kawa ni furaha kwangu. Sasa anaona do, nisipoteze hii bahati, anaamua kuingia mzima mzima, ndio anajikuta anapata hili, anapata hili, anapata hili, anapata hili, anapata hili. Sasa lazima ujue changamoto za maisha ya mwanamke na mwanaume, yaani ujue ile capacity yao, yaani uwezo wao. Sasa nikagundua mimi kwenye research yangu wanawake 80% kwanza hawajitambui. Tumeona akasoma vizuri tu, akasoma vizuri neno moja ya Kiswahili, neno moja ya Kiingereza, neno moja ya Kiswahili, lakini mkichwa ni karanga tupu.
Karanga tu.
Halo. Nzuri bwana, samahani, nipe kama dakika 10 hivi. Kwa hiyo na wengi wameshindwa kuwavumilia wake zao na wake wameshindwa kuwavumilia waume zao, hatimaye wamekuwa kila mmoja ana survive kivyake kivyake. Sasa kila mmoja anamtupia shutuma mwenzake.
Mm.
Sasa unajikuta kavumbuana na huyu, kumbe huyu naye ana mizigo yake, anakuta amepata kuathirika. Kwa hiyo kwa research yangu inaonyesha wanawake wengi ni wajuaji, afu nidhamu hawana. Ndio maana hawakai kwenye ndoa na hawaolewi. Ana sifa nzuri tu, unaweza kumwona mke mzuri nini, lakini haolewi kwa sababu ya ujuaji.
Lakini haolewi. Mm. Hapana jamani.
Kataa, lakini huo ndio ukweli. Sasa bwana, umepata negative. Tena negative nzuri sana. Ushauri wangu mimi ni mambo mawili au matatu. Nisema nitakuuliza maswali mawili, tumepiga soga, nimekuuliza swali moja hilo, ukiwa umebahatika kupona nini unafanya? Ukasema utakuwa makini sana. Sasa sijui ni makini upi hukunifasiria, lakini tukubali utakuwa makini sana. Mimi sielewi makini unamaanisha nini?
Makini inamaanisha mimi ni mwanamke au ni mama. Sawa. Nakutana na wengi, wanaume ni wengi. Sio kila nikutaka utajua udhaifu wake au shida zake. Hicho ndo natakiwa uwe makini sana. Na hususan ukiwa huna mume. Kwa hiyo ndio maana nachosema kwamba nakuwa makini. Yaani kwanza tangu ni muda tu sasa hivi nimekuwa niko makini baada ya kugundua tatizo. Yaani starehe yangu ni nyumbani kwangu, nikitoka kama nimepata kazi, sina kazi ni nyumbani kwangu na wajukuu zangu. Starehe yangu TV, starehe yangu kwenda kuangalia mpira, nimemaliza. Sitaki mambo mengi
Wewe unaonekana mpenzi wa Yanga.
kabisa.
Sasa tutakosaje kuwa mkorofi?
Na mwanachama mwenye kadi.
Saikolojia yako inanipa picha tu. Haki ya Mungu, Afrika hiyo. Okay, swala la kujilinda tunakuachia mwenyewe, lakini ni ngumu sana kujilinda. Lakini kikubwa mimi naamini katika hilo, kutokana na mujibu wa imani yako, mtegemee sana Mungu ili aku. Lakini ushauri wangu, jifunze namna ya kutatua changamoto.
Sawa.
Usikimbie changamoto.
Sawa.
Tafikiri namna ya kutatua changamoto zitakukabili katika kila sekta katika safari ya maisha yako, si kuzikimbia.
Sawa.
Lakini la mwisho, ushauri wangu kwa wagonjwa wangu wote 90% huwa napenda kuambia, anapopata negative ajiziwie ndani ya miezi 3, asiwe na mahusiano yoyote, na apunguze kunywa dawa.
Sawa.
Badala ya kunywa mara 3 anywe mara 2 asubuhi na jioni.
Sawa.
Kwa hiyo inapofika mwezi wa 3 wa utaratibu wa asubuhi na jioni, ndo tunakutana kwa niaba ya kupima. Tunapima, tukishapima tunaagana mimi na wewe, biashara inakuwa inaisha.
Sawa.
Haya bwana, mimi nikutakie kila la heri.